Idha sa'alta Ramadan kaifa kunta ma ibadillah fataqulu lak kuntu qur'anan wa dhikran wa tasbihan wa takbiran wa birran wa kulli ihsan. Ramadhan kama utaiuliza, vipi ulikuwa wewe na Waislamu huko Dar es Salaam, ulikuwaje na Waislamu wewe katika misikiti yao? Basi Ramadhani itakujibu kwamba mimi nilikuwa kwao ni kitu cha rehma, kwao nilikuwa ni Qur'ani kusomwa mchana kutwa, tasbihi kuletwa mchana kutwa, kusaliwa Bwana Mtume sasa mchana kutwa, kusimama usiku kucha katika sala za tofauti kabisa. Hivi ndivyo mlivyokuwa mimi, na kutoa watu wakitoa sana katika Ramadhani, wakiwa rahimu, wakijazana misikitini katika Ramadhani. Sasa suala linakuja, nini hali zao baada ya Ramadhani? Baada ya Ramadhani nini? Kila kitu kimeondoka kama Allah anavyosema. Ramadhani ni mwezi mtukufu, mwezi adhim, mwezi ambao hauna mfano wake. Lakini pamoja na utukufu wake huu, imefika pale imebidi lazima uondoke. Kwa nini? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatangaza tangazo lake, akasema kwamba kullu shay'in halikun, kila kitu kitamalizika kwa siku, illa wajha, isipokuwa dhati ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu, hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Kila kitachokuja kitaishi, lakini kwa siku taondoka. Ramadhani imekuja kwa kila namna, kwa kila sharaf, kwa kila utukufu, lakini baada ya muda naye vile vile imeondoka. Waislamu katika mwezi wa Ramadhani wanagawika kulingana na amali zao mafungu matatu. Kuna kundi ambalo kwamba Ramadhani imekuja ikawakuta ni Waislamu wanatoa shahada, lakini ndani ya Ramadhani hawakuathirika wala hawakubadilika, wakaishi maisha yao kama maisha ya kawaida, wakasingizia mimi na vidonda vya tumbo, mimi na sukari, mimi na presha, mimi na kadha, mimi na kadha, je nitoe, je nifanye kitu gani? Anauliza masuala ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Na hii ndiyo maana ya hadithi ya Mwenyezi Mungu Al-Qudsi al-Jalil, al-Hadith Al-Qudsi al-Jalil, Allah aliposema kwamba as-sawmu li wa ana ajzi bi. As-sawmu li, yani as-sawmu sirrun baina al-abdi wa rabbih, kwamba saumu ni siri baina mja na Mwenyezi Mungu wake. Mtu hawezi kudanganya hata siku moja, hawezi kudanganya, wala mimi siwezi kuhukumu saumu yako kwa sababu ni siri ya wewe na Mungu wako. Kwa hiyo wale waliokuwa wakijidanganya kwamba mimi nitatoa fidia, nitafanya kadha, nitafanya kadha, kwa hakika mwezi umekwisha, tumerudi tuko pamoja katika mwezi wa Shawwal. Ukila mchana nakula mchana, ukila asubuhi nakula asubuhi. Ule ujanja ujanja umekwisha na Ramadhani imepita. Hili kundi la kwanza ambalo ni kundi la hatuwezi kuzungumza sana kwa sababu ni kundi la Ibilisi, ulaika hizbu shaitan. Kundi la pili, ndugu zangu, ni kundi la watu ambao kwamba ndani ya Ramadhani wameingia. Baada ya kuingia katika Ramadhani wakafanya waliowafanya, kwa maana katika ibada wakaingia, wakafunga vizuri sana, wakasali vizuri sana, wakatoa sadaka na mambo chungu zima. Lakini Ramadhani imeondoka tu, yale yote wameyakata kana kwamba hayakuwepo. Yale wameyakata kama kwamba hayakuwepo. Na ndio maana aliulizwa mmoja katika salafu salih, Al-Imam Bishri al-Hafi. Bishri aliulizwa, ma lana nara rijalan, mbona sisi tunaona watu ambao kanu yaamaluna fi Ramadhan, walikuwa katika Ramadhani wanajipinda katika mambo ya ibada, anafunga mtu anasoma Qur'ani saa 24, lakini baada ya Ramadhani tunaona wamekata ibada. Bishri kasema nini? Akasema bi'sa qaumun alladhina la ya'rifuna Allaha illa fi Ramadhan, watu wabaya mno ni wale ambao kwamba hawamjui Mwenyezi Mungu mpaka katika Ramadhani. Katika Ramadhani wao wanamjua Mungu, wanaswali swala za jamaa, wanaswali sunna, wanafunga, kila ibada wanafanya, wanakuwa watu wazuri sana katika Ramadhani. Lakini Ramadhani imeondoka, mambo yale yote yameondoka, yale yote yamekwisha. Hawa kundi hili la pili ni watu ambao wanaogopewa sana na ni wengi katika waumini, wanaogopewa sana wasije wakaingia katika kundi ambalo Mwenyezi Mungu Jalla waala alilisema kwa namna mbaya, kundi ambalo kwamba Bwana Mtume alisema kwa namna mbaya, kundi ambalo kwamba Jibril alisema kwa namna mbaya. Katika hadithi ambayo kwa ni sahihi, Imepokelewa na Ahmadi, Imamu Tirmidhi, An-Nasai, Abu Daud, imekuja katika riwaya tofauti. Hadithi anahadithia Sayyidina Abu Hurairah radhiallahu anhu, anasema kwamba alikuja Jibril, alikuja bwana mtume msikitini katika siku kama leo, akaja anataka kupanda katika mimbar. Alipopanda mimbar ya kwanza, alipopanda kizingiti cha kwanza, kigazi cha kwanza, bwana mtume akainua mikono akasema amin. Kisha akasita. Akapanda kigazi cha pili akasema amin, kisha akasita. Akapanda kigazi cha tatu akasema amin, kisha akasita, kisha ndo akakaa na kusimama na kuanza kutoa khutba. Muadh ibn Jabal radhiallahu anhu katika waliokuwa pale akamfuata baada ya sala bwana mtume, akamuuliza ya Rasulullah, afidna, bwana mtume, hebu tupe faida, tupe faida. Tumekuona naraka amanta thalatha marrat, tumekuona ukitikia amini mara tatu katika sehemu tofauti. Fama sirri afiduna, tupe faida, nini maana yake? Ndipo hapo Jibril Mtume aliposema kwamba jaani Jibril, alinjia mimi Jibril, faqala li, akanambia Muhammad, sema amin, faqultu amin, fasaida, Mtume akapanda katika daraja ya kwanza na kisha akasema raghima anfu rajulin raghima anfu mri'in jaatu Ramadhan thumma nsalaha falam yughfar lah, kwamba amekula hasara, ameangamia, amepotea. Raghima kinayatan ani dhulli, neno hili linatumika kwa udhalilifu, maana ni mtu kaishi maisha ya kinyonge kabisa. Nani basi yule ambaye kwamba pua yake imeramba mchanga chini, mtu ambaye kwamba pua yake imegusa katika titi, katika nini, tifu la chini. Pua ni kitu adhimu mno kwa mtu yoyote, na ndio maana hata kitu kidogo kikaa puani anaona kinamsumbua na kiondoa, kwa sababu ndio kitu adhimu kabisa. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Jalla waala alipotaka kusema habari ya Al-Walid ibn al-Mughira alladhi ittahama an-nabiy biljunun, ambaye alimsema bwana mtume ana wazimu, alipotaka kumuumbua akamwambia kwamba wewe, akamwambia kwamba katika surati Al-Qalam akaelezea pale hammazin manna'in, hammazin manna'in, aya zinaendelea mpaka mwisho anasema kwamba pua yake anaitaja kwamba ni dhalili, manna'in lilkhairi mu'tadin athimin utullin ba'da dhalika zanim. Hizi ni sifa zinatajwa za mtu huyu ambaye kadhalilika. Akasema sanasimuhu ala alkhurtum, tutamtia alama katika pua yake. Katumia hivi. Kwa hiyo bwana Jibril naye vile vile akatumia neno hili kuonesha kwamba mtu atakuwa dhalili mno, mtu ambaye kwamba Ramadhani imekuja mpaka ikamalizika, akawa mtu kama huyu hajasamehewa. Na tuko wengi, wamo wengi ambao dhambi zao hazikusamehewa katika Ramadhani. Angalia dua hii. Dua ilikuwa imetoka kwa Jibril, malaika ambaye mwenye kuaminika mbinguni na ardhini, mwenye nguvu kuliko malaika yote, malaika mtukufu, ndo aliomba dua. Kinywa chake kitukufu kimeomba dua. Dua imeombwa wapi? Katika mimbari nabii, katika mimbari ya bwana mtume, pale patukufu mno. Dua imeombwa wakati gani? Wakati wa khutba. Walaalla saatul ijaba, inawezekana sana wakati ule ilikuwa ni saa ya ijaba, Mwenyezi Mungu anajibu dua. Nani kaitikia? As-Sadiqul Amin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio aliyoitikia amin. Kwa hakika mtu ambaye katika Ramadhani hajasamehewa hapatoki hata siku moja, hatoki. Kwa namna dua ilivyokuwa nzito, hatoki hata siku moja. Lakini vipi tutajua kama tumesamehewa am la? Walikulli shay'in dalil, katika kila kitu kuna dalili ya kuona kwamba hili ndilo ama silo. Hapa nimepatia, kila kitu kina dalili zake. Idhan, nini dalili kwamba mimi Ramadhani nimekubaliwa? Nini dalili kwamba mimi Ramadhani sijakubaliwa? Dalili ni al-istimrar fi taa ba'da Ramadhan. Dalili ya kwamba umekubaliwa, jiangalie amali zako katika Ramadhani zilikuwaje, baada ya Ramadhani amali zako zikoje. Je, zile sunna ambazo ulikuwa katika Ramadhani ukiziswali katika mwezi huu unasali? Je, ile Qur'an ulikuwa ukisoma katika mwezi wa Ramadhani katika mwezi mingine unasoma? Je, zile amalu khairi ambazo ulikuwa ukizifanya katika mwezi mwingine unafanya? Hii ndio dalili. Hii ndiyo dalili. Unapata wapi? Katika Qur'an tukufu. Allah anasema nini? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao kwamba wamejitahidi kweli kweli katika habari hii ya kwetu sisi ya mambo ya kheri haya, hawa tutawaongoa. Lanahdiyannahum subulana, tutaongoa katika njia zetu. Allah anasema hivi, Akasema tena walladhina ihtadaw zadahum huda, na waliojitahidi kweli kweli hasa katika Ramadhani, katika miezi mingine tutawazidishia. Sasa jiangalie, je, umezidishiwa au umepunguziwa? Jawabu yako mwenyewe. Hapahitaji mtu hata hapa kuja kukufanyia assessment kwamba unajua wewe labda kitu kadha. Hakuna haja ya hivi. Kila mtu mwenyewe nafsi yake mwenyewe anaitambua, anajua vizuri sana. Kila mmoja kwetu sisi hapa na haja kuja mtu. Na katika jambo kubwa kabisa ambalo Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam alikuwa sana analiomba, amba mpaka Mama Aisha anasema kwamba katika dua ambazo Mtume alikuwa akiziomba alikuwa sana akiomba jambo hili la al-istimrar, akisema nini? Ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik, ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik ba'da Ramadan. Maana yake ni hivi, ni kwamba ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuzithibitisha nyoyo, uthibitishe moyo wangu katika ibada, usitereke, uthibitishe pale, ukae pale pale, usiondoke. Hii ni dua ya Mtume Mwenyezi Mungu, ndugu zangu. As-Sadiqul Amin kana yadu hakadha. Vipi mimi na wewe? Si mtume tu, mpaka watu wema. Watu wema ambao Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amewataja, amewakubali, amewaeleza. Akasema, wanasema nini? Wanasema kwamba Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun. Hii ya kwanza. Na ya pili akasema kwamba Mwenyezi Mungu tuthibitishe, la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, Mwenyezi Mungu usitetereshe miguu yetu ikateleza katika njia za shari tena. Baada idh hadaitana, baada ya kuwa umeshatuongoza katika Ramadhani nzima, tumesimama Ramadhani nzima, swala za jamaa tunazipata sisi, tuongoze tusiondoke hapa ndugu Mwenyezi Mungu. Hawa ni watu wema, minan nabiyina wasiddiqina washuhadai kanu yad'una dhalika, walikuwa wakiomba hivi kwa Mwenyezi Mungu. Seuze mimi na wewe ndugu yangu, yataka kila mmoja ajiangalie hizi sunna, haya mambo katika Ramadhani nilikuwa nikiyafanya mimi nayafanya kweli haya? Na hasa hasa swala la sala. Watu wengi waliokuja kabla, Allah anasema katika sura Maryam kwamba watu walikuwa katika kheri kama hivi, wakafunga, wakaswali, Ramadhani ikaondoka, watu wema wakaondoka. Walipoondoka tu watu wakaanza kubadilisha mambo. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salah wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Fakhalafa min ba'dihim ay ba'da ar-rusul au al-anbiya was-salihin, walipoondoka watu wema wakaja watu wale ambao wavurugu vurugu kama sisi, wakageuka, wakabadilisha. Baada ya kufanya mambo ya kheri wakabadilisha. Jambo la kwanza kabisa la kuliondoa nini? As-salah. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salah. Nini maana adha'u as-salah? Kuidhoofisha sala maana yake nini? Yani akharuha liwaqtiha, akharuha an waqtiha, ni kuichelewesha sala kutokana na wakati wake. Hapo ndo sala umeidhoofisha. Naam, kuichelewesha katika sala katika wakati wake. Ramadhani ulikuwa uswali katika jamaa, sasa umeacha. Ulikuwa ukiswali katika wakati wake, sasa unateleza. Hapo ndo wewe umo katika wale ambao wamedhoofisha sala. Allah anasema nini? Fakhalafa min ba'dihim khalfun adhu sala wattaba'u shahawat, wakafuata matamanio yao. Mimi nitaswali dukani, mimi nitaswali nyumbani, mimi nitaswali barabarani, mimi nitaswali, wakafuata matamanio yao. Ala ai shay wakafuata, lakini sio yale ya Mwenyezi Mungu. Nini mwisho wake? Fasawfa yalqauna ghayya, karibuni hii watakwenda katika jangwa la moto. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, ghayyun wadin fi jahannam, ghayyun wadin fi jahannam tasta'idhu jahannam an shiddat harrihi fi al-yawm 70 marra. Anasema hii ukisikia ghayyu ghayyu maana hii ni sehemu katika moto. Kuna jangwa fulani katika sehemu ya moto kule motoni, ile sehemu nyingine zote za moto zinaogopa sehemu ile, zinajikinga na joto lake mara 70 kwa siku moja. Sasa huko ndio tukipelekwa wale ambao katika Ramadhani wakiswali na katika siku nyingine wakiziachia sala, wakizitakhirisha, wakitofautisha, wakiona kwamba si jambo la hivyo, tutaswali tu japo baadaye, japo. Hii namna mbaya mno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea wale ambao kwamba wanadhoofisha sala. Na hii ni sala, na sala ni jambo kubwa kuliko yote ambayo Muislamu kwa kila siku anatakiwa alitekeleze. Na ndio maana yule khalifa au kiongozi Wa Daulatul Umawiya, Daulatul Uthmaniya, akiitwa Muhammad al-Fatih aliyekomboa Constantinople al-Qistantiniya ambayo ilikuwa chini ya utawala wa dola ya Kirome. Waliingia pale majeshi ya Kiislamu yakapiga kwelikweli, yakafanya vurugu kwelikweli pale, yakauteka mji ule Constantinople. Lile jambo lilikuwa kubwa mno, wazungu wameshindwa pale. Sasa kiongozi akasema inabidi tuswali, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuswali rakaa mbili. Lakini swala hii nataka, anasema kiongozi Muhammad al-Fatih, sala hii nataka iswalishwe na mtu ambaye kwamba hakupata kukosa swala ya alfajiri jamaa. Sema neno kama haya. Wakati zamani majemedari pale, wakati zamani waumini, nani jamani, jamani nani, jamani nani, jamani, hakuna mtu pale alikuweko pale. Mwisho akatoka mwenyewe kidume, akatoka mwenyewe pale akaswalisha, na kisha akasema, sikutaka kukwambieni jambo hili mimi. Mimi tangu nimebaleghe, tangu nimejua swala, sikupata hata siku moja kukosa swala ya alfajiri. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimpa baraka, akampa nguvu na uongozi thabiti, akaweza kuikomboa mpaka kuwashinda wazungu wa kuwafukuzilia mbali katika sehemu ile ya Konstantania. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya sala, na hasa hasa sala ya alfajiri. Ndugu yangu, kama katika Ramadhani ulikuwa hili unaliweza, sasa linakupita, tahadhari sana. Tahadhari sana, jijue kwamba unakwenda katika mwendo ambao wale watu ambao kwamba Jibril kasema hawa wamekula hasara na wameangamia. Ndugu Waislamu, tumetaja katika hutuba ya kwanza makundi mawili, na sasa tutaje kundi la tatu ambalo tumuombe sana Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika kundi hilo. Kundi hili ni lile ambalo kwamba baada ya Ramadhan wanaendelea na amali zao na wanajitahidi, sana amali hizi kuzifanya kwa kiasi ambacho Mwenyezi Mungu amewafikisha, na huku wanatahadhar wasije wakateleza wakaingia katika kundi au makundi yaliyokuwa mabaya. Katika Suratul Mu'minun aya 60, Jalla wa Ala anasema Allah kwamba walladhina yutuna ma atau walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila. Kuna watu ambao kwamba wanatoa sana katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewapa, lakini wa qulubuhum wajilatun, na ndimi zao, nyoyo zao zina wasiwasi. Mtu anakuwa hajiamini. Wajilatun, anakuwa mtu hajiamini, annahum ila rabbihim rajiuna, kwamba yeye wajila, subhanallah, qulubuhum wajila, na nyoyo zao zinakuwa na wasiwasi kwamba mimi nitarudishwa, hii nimepatia kweli amali yangu hii, nimesoma Qur'an lakini nimesoma sawa, ahkami zangu ziko vizuri mimi, mbona nina wasiwasi na qiraa yangu, labda nitafute shekhe nisikilize, nimetoa lakini sina ria katika kutoa kwangu, nimeswali lakini sina katika kuswali kwangu sikutia ndani yake ria na shirki. Wajilatun, nyoyo zao hazikutulia kabisa. Aya hii ilikuwa nzito mno kwa masahaba wa Bwana Mtume, ilikuwa nzito sana. Ikabidi Mama Aisha radhiallahu anha akamuuliza Bwana Mtume, ya Rasulullah, kamuuliza ahumul ladhina yaznun wasriqun wayashrabuna alkhamra, hawa watu ambao wanafanya mambo ya kheri mengi alafu wana wasiwasi, ni wa walevi, wale wenye kuzini, mtu anafanya mambo ya mema huku na huku, khalatu amalan salihan, anafanya mambo ya kheri, anachanganya kheri na shari, ndo hawa. Sikiliza jawabu la Bwana Mtume kisha uzingatie. Bibi Aisha kamuuliza Bwana Mtume juu ya aya hii ya 60 katika sura Al-Mu'minun, Sura Al-Mu'minun. Mtume akajibu nini? La yabnata Siddiq, sio hivyo mtoto wa Abubakar Siddiq, sio hivyo. Lakini ni kwamba walakinnahum alladhina yusallun wa yasumun wa yatasaddaqun wa yakhafuna alla yutaqabbala minhum, lakini hawa ni watu ambao kwamba wanasali, wanafunga, wanatoa zaka, wanafanya amali zote za kheri, lakini wana wasiwasi, wanaogopa. Wanaogopa nini? Kwamba je, amali yangu hii imekuwa sawa sawa? Mwenyezi Mungu anikubalia mimi? Hivi ndivyo watu wema wanatakiwa wawe. Sisi tunatakiwa tuwe sasa tuna wasiwasi kwamba hii Ramadhani yangu imekuwa sawa mimi, bora nifunge na sita nipate kujaza jaza kule. Na wasiwasi, Qur'an niliposoma nimesoma, sijakuwa nimetukana, wakisimama usiku sijakuwa nilikuwa na ria. Hivi ndivyo mtu unatakiwa usijiamini mbele ya Mwenyezi Mungu hata siku moja.
Usijiamini katika mitihani ya Mwenyezi Mungu hata siku moja. Kwa nini? Kwa sababu wako watu ambao katika Ramadhani nzima wamefanya mambo ya kheri. Sasa Ramadhani imekwisha, mtu anajiona kwamba mimi Ramadhani nzima nimesimama usiku kucha, ataniweza mtu? Anawezi mtu tena. Yaani mimi hapa nasubiri kufa ndio peponi basi. Ndio wanavyojipa moyo hivi. Ndio maana Saidina Ali radhiallahu anhu akasema kwamba sayyi'atun tasuuka sayyi'atun tasuuka, akasema jambo baya ambalo litakuhuzunisha likakukutia unyongo, khairun laka, ni bora kwako, min sayyi'atin tu'jib, min hasan tu'jibuka, kuliko jambo jema ambalo litakutia kiburi. Narudia tena, Saidina Ali anasema jambo baya uloteleza ukalifanya lile kwako ni bora, lakini ikiwa litakutia huzuni na majuto kuliko jambo zuri ulilofanya, na kisha baada ya hapo ukaanza kujidhania na kujiona kama wewe ni katika watu waliokuwa wa juu kabisa na kuwa na kiburi. Bora ungefanya jambo baya kuliko namna hii. Kadhalika Al-Imam Ahmad Ibn Ata'ullah As-Sakandari rahimahullah akasema naye katika hikima zake ya kwamba rubbama fataha Allahu laka baba at-ta'a. Usighururike ndugu yangu, katika Ramadhani umefunga, katika Ramadhani umesimama usiku, umefanya kila ya kheri, lakini usijidanganye, pengine Allah akakufungulia mlango wa kheri, wama fataha laka babul qabul, lakini hajakufungulia mlango wa kukubaliwa, kwa sababu kufanya mbali na kukubaliwa mbali. Anasema Imam, rubbama fataha Allahu laka babal amal, lakini walam au wama fataha Allahu laka babal alqabul, huenda ukawa umefunguliwa mlango wa kutenda ukatenda matendo mengi, lakini mlango wa kabuli umefunguliwa, hujui. Na hii ndio maana Allah katika jambo la kukubaliwa akasema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Eleweni, si vyovyote vile isipokuwa ni kwamba Mwenyezi Mungu anawakubalia wale wanaomuogopa, wacha Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, katika siku kama hizi roho yako iwe na wasiwasi, utafute kila la kheri, utangulize kwa Mwenyezi Mungu kwamba katika Ramadhani yangu nina wasiwasi, labda kuna siku nilimsema mtu, labda kuna siku nilimsengenya mtu, labda kadha, labda kadha. Haya mambo ya kheri haya, kufunga funga na kufanya amali za kheri, hata kama ni chache mno, hata kama ni chache mno. Siku moja mmoja katika maimamu alikuwa anaumwa, Alimamu Junaid, kana yanamu fi firashi almaut, katika maradhi ambayo kwamba ya kufa. Fajtama alaihi tulabuhu mashaikhu, wakakusanyika kwake mashaikh wakubwa wakubwa ambao wanafunzi wake, wakamkuta imamu analia, wakamuuliza malaka tabki ya imamana, kwa nini unalia imamu wetu, hali ya kuwa hakuna hata kitu kimoja ambacho cha kheri hujakifanya? Mambo yote ya kheri umeyafanya, umesomesha wanafunzi wakubwa wakubwa wengi, mashekhe wengi kabisa wakubwa wakubwa akawasomesha. Umeacha madarisi, umeacha misikiti, umeacha kitu, kila kitu. Nini hii huzuni? Akainua kichwa akawatazama mabwana, akawaambia wama yudrini la'alla Allah qad qabila minni min dhalika shay, mimi nitajuaje kama Mwenyezi Mungu kanikubalia? Kweli nimetenda, lakini nitajuaje kama nimekubaliwa? Kutenda si hoja. Kweli nimefanya, lakini nimekubaliwa? Kabla hawajamjibu akawatupia swali jingine. Allah anasema nini? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin wama yudrika annani minal muttaqin. Subhanallah. Mwenyezi Mungu anawakubalia wanaomcha. Nini kitakujulisheni kama mimi ni katika wao? Hawa ni watu waliokuwa wakubwa kabisa. Hata Sayyidina Bakar radhiallahu anhu naye vile vile alisema kwamba wallahi la un makar Allah, mimi siamini kabisa katika mitihani ya Mwenyezi Mungu. Walau kana ihda rijli fil janna, hata kama mguu wangu mmoja ushaingia peponi tayari, bado mimi sijiamini, naweza nikateleza. Kwa ndugu zangu, yatakiwa siku kama hizi turudi sana kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tumetangulia jambo la kheri, jambo lile lataka kusukumwa na wasiwasi na hofu kwa Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ambalo ya kheri kwa kupendekeza tu, ambalo tunakumbushana tena, ni jambo la kufunga sunna ya sita. Sunna hii tunaisema sana kila siku kwamba ni sunna ambayo Bwana Mtume amesunisha, inafungwa siku sita katika mwezi wa mfungo mosi, katika mtindo utakao wewe. Ukitaka kufunga leo na kesho funga, ukitaka kufunga kesho kutwa funga, ukitaka wewe mwenyewe utafunga mbili mbili funga, isipokuwa tu Usikusudie siku ya Ijumaa kusema nitafunga Ijumaa, hiyo haikubaliki. Lazima ukifunga Ijumaa ufunge Jumamosi yake, au Alhamisi ukitaka na Ijumaa haipo. Lakini unaweza kufunga leo, unaweza kufunga katika kumi la katikati, unaweza kufunga siku sita za mwisho utakavyo wewe. Hii ni sunna kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni jambo ambalo Mtume alikuwa akilifanya, ni jambo ambalo linakuwekea njia kwamba kwa namna hii niliyokuwepo hii, Mwenyezi Mungu atakuwa akanikubalia amali zangu. Kwa sababu nini? Kwa sababu una al-istimrar fi at-ta'a. Marra ahadu as-salihin fi qaumin yalhun wa yal'abun. Mmoja katika mabwana wakubwa kabisa alipita katika watu akawakuta wanacheka siku kama hizi baada ya Eid, wanacheka, wanafurahi, wamejisahau kabisa. Akawatazama, kisha akasema maneno makubwa kabisa, sema haya wanaofanya hawa, in kanu qad ahsana fi Ramadan, ikiwa katika Ramadhani mfanya mambo mema mpaka sasa wanasherehekea namna hii, basi hii sio hali ya mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa taufiki ya mambo mema. Hii sio hali yake, sio hali ya mtu mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mambo mema, hii sio hali yake. Kwa hiyo ikiwa umefanya mambo mema hutakiwi kupweteka. Wa in kanu qad asau, na ikiwa umefanya mambo mabaya katika Ramadhani, fama hadha au fama hadhihi hal ma'a man asaa ma'a arrahman, hii sio hali ya mtu ambaye kwamba kaharibu mbele ya Mwenyezi Mungu, sio hali kama hii kabisa. Kwa hiyo tunachotakiwa ndugu zangu ni kurudi katika njia, usichepuke, rudi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Allah akasema wazi kabisa, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, hakika wale walitoa shahada wakamkubali Mwenyezi Mungu na mtume wake wakafanya mambo mema, lakini kisha wakasimama katika njia. Thumma istaqamu, kisha wakasimama katika njia, kana kwamba maneno matupu hayatoshi. Ndugu zangu, nakuhusieni sana Allah Allah